Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, hakika leo tumekutana tena katika stori hii au kisa hiki kifupi chenye kumuhusu kijana huyu ambaye hakuwa anasikiliza maneno ya watu juu ya kile ambacho anakitaka kutimiza. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Katika mji mmoja kulikuwa na kijana Rajab ambaye alikuwa ana ndoto ya kuweza kufika katika kilele cha mlima mrefu ambao mlima huo watu wengi wanashindwa kufika kileleni hapo. Lakini yeye kijana Rajab alikuwa na shauku na kusema kwamba ataweza kufika kileleni hapo. Akaanza kuambia watu wake wa karibu na wasiokuwa wa karibu wakapata habari na wakajua siku gani kijana Rajab ataanza safari yake ya kupanda mlima ili wakusanyike wamwangalie. Lakini katika habari zilivyotangaa, watu walianza kusema kwamba Rajab kwa jinsi alivyo hatoweza kuupanda mlima ule. Siku imewadia, Rajab mapema akafika katika mwanzo wa mlima na kuanza kuupanda taratibu. Watu walikuwa wanamzomea, wengine na kumcheka kabisa, lakini wengine walikuwa wanamshauri aachane na ndoto hizo ambazo hazitowezekana kutimia, kwani watu wenye afya zao wakubwa ambao wamemzidi hata maarifa na umri wameshindwa kuupanda mlima huu kutokana na urefu wake. Itakuwa wewe kijana Rajab upande mlima huu? Rajab alianza safari yake ya kupanda mlimani. Kila alivyokuwa anapanda alikuwa anapitia mazito sana, lakini pia kelele za watu ambao wamekuja kushuhudia upandaji wa mlima ule zilikuwa zimezidi. Zingine kelele hizo zilikuwa zinamtaka kijana Rajab aachane kabisa na kupanda mlima, kwani kupanda mlima huu sio kazi rahisi. Rajab aliendelea, lakini alivyofika katikati ya mlima, Rajab mwili wake ulichoka na nguvu zilimwishia. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, moyo wake haukuchoka na ulikuwa na tumaini zaidi ya vile watu ambavyo wanafikiria ambao walimuona. Rajab alikuwa kila akipiga hatua, upepo wa kule mlimani, na kwa kuishiwa nguvu kwake alikuwa anatetema sana. Watu huku chini walikuwa wanasema, sikusema, sikusema. Kila mtu alikuwa anasema hivyo kwamba Rajab ni mbishi, lakini kufanikiwa sio rahisi. Rajab aliendelea kupambana kwa tabu na shida mpaka akakaribia kileleni. Alivyokaribia kileleni, kelele za watu ambao walikuwa wanamshuhudia zilianza kupungua, na hatimaye Rajab akafika katika kilele cha mlima. Watu wakawa wanamuona kwa mbali na wakaamini hata vicheko vyao, masimango yao na sauti zao hazitozaa matunda, kwani kule aliko Rajabu hawatoweza kuwasikia. Pia Rajabu hatoweza kuwaona kirahisi sura zao na vitendo vyao ambavyo wanavifanya. Rajab alifika akaweka historia hiyo na akamshukuru Mungu kwa moyo wake wa ujasiri na akarudi mdogo mdogo. Rajab alivyofika chini ya mlima, watu wakaanza kumuuliza, uliwezaje? Maana wewe ndio wa kwanza unapanda mlima huu, lakini uliwezaje? Maana kelele zilikuwa nyingi sana hapa na watu walikuwa wanakuzomea na kukucheka. Akajitokeza kijana mmoja ambaye ni rafiki karibu kabisa wa Rajab, ambaye alikuwa hapigi kelele, alikuwa katika hali ya kawaida, alikuwa anasema. Akamwambia kwamba Rajabu hasikii, Rajabu ni kiziwi, kwa hiyo kelele zenu, vicheko vyenu na mambo mengine ambayo mumeyafanya, ambayo mulimwelekezea Rajab hakuweza kuwasikia. Rajab ni kiziwi. Hakika waliishiwa nguvu sana. Hadithi hii ya Rajab, kisa hiki cha Rajab kinatufundisha kwamba ukiwa na jambo lako usiruhusu watu wasikilize yale ambayo wanayasema. Hakika fuata kile ambacho unakiamini wewe na moyo wako. Hii ndiyo njia pekee na nyepesi ya wewe kuweza kufaulu dhidi ya wanadamu. Mpenzi mtazamaji, basi ikiwa umepata faida kutoka katika kisa hiki, hadithi hii fupi ambayo imeleta funzo, mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia usisahau kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa kisa hiki cha motisha. Basi tukutane tena katika video zingine, na kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud fi amanillah.